Nchini imetoa mwongozo na sheria zitakazofuatiliwa wakati wa uchaguzi utakaoandaliwa Disemba 9. Kamati ya Kitaifa ya Olimpiki humu nchini NOCK iliandaa kikao na mashirikisho husika. Mkutano huo ulitumiwa kuwajulisha wanachama kuhusu uchaguzi na vilevile bodi itakayosimamia uchaguzi huo. Aidha, hatua hiyo inanuia kuhakikisha kuwa uchaguzi huo ni huru na wa haki. Bodi ya uchaguzi ilichukua fursa hiyo kufafanua zaidi kuhusu utaratibu utakaotumika, sheria na fomu za uteuzi wakati wa uchaguzi huo.
We have just been appointed as the electoral board for the NOCK elections, which are scheduled to come on 8th of December. We were having a meeting with the General Assembly to map out the procedures and practices that we are going to apply in the next 1 month before the elections on 8th of December.
It's part of an ongoing process so that we ensure we have an election that is free and fair and no complaints are raised. So I'm happy it went very well. I think Dr. Okumbe handled it very well, and I think they're capable and very competent, and I think everybody here has left the room knowing that this electoral body is very competent, and I don't think we have any doubt about their competency in it. So yeah, one more step, one more step towards having a successful election, and I'm happy at least it went.